Niseme ukweli wangu, jambo la mwanzo ambalo naamka nalo, mimi naamka na simu.
Eh. Mm. Naanza kuangalia status Instagram.
Naanza kuangalia status, mafaili kwa sababu mimi ni mchezaji wa eFootball sana.
Eh.
Naangalia sana magrupu ya eFootball nini kimepostiwa, then naenda kufanya ibada.
Mm. Eh. Mm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuna kipindi yetu moja pendwa inaitwa Haki Lillahi, yani ukweli wa Mwenyezi Mungu. Leo nimetukutana na ndugu yangu ndani ya Zanzibar, anaitwa nani?
Ali.
Anaitwa Ali. Ali, mimi na swali moja ya kisushi, lakini ni swali ambao Waislamu wengi wamekuwa wanakosea katika hili, sababu dunia imeshatulingania.
Naam.
Leo hii ni kwanza nimekuta Zanzibar wanawake wanatembea vitu wasi, watoto wa kiume wanatembea na pensi, mapaja yote yanaonekana, huku kiuno imeshushwa nguo, makalio inakaribia kuonekana. Shekhe wangu, ni mtihani. Je, kwa upande wako sasa, wewe ndo umeamka tu kitandani pale, umeamka, kuna vitu mbili ambao natakiwa kufanya hapa. Kuna simu, alafu kitu ya pili, ukiamka unashika simu, sema ukweli yako mbele ya Mwenyezi Mungu na Mungu anakuona. Ukiamka unashika kwanza simu kuangalia status au Instagram na vitu vingine, au utaanza na kitu gani ukiamka?
Kitu ya kwanza nikiamka kwanza ni kumshukuru Mungu wangu kwa kunipatia fursa nyingine ya kuwa hai. Kwa hivyo kuna dua ambayo kwa nasoma, alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma matana wa ilaihi nushur.
Mm. Mm.
Hilo ndio jambo la kwanza ambalo kuwa nalifanya.
Unalifanya wewe sio ile moja kati ya watu ambao akiamka tu anaamka na simu.
Siamki na simu kwa sababu simu ziko tuko nazo wala hatumalizi matumizi yake. Kwa hivyo kwanza ni kushukuru kwa yule aliyekupa fursa na nafasi ya kuwa hai tena.
Swala ya asubuhi inapatikana?
Swala asubuhi inapatikana kama kawaida.
Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tuko katika ofisi za Jasira Cargo Zanzibar. Leo nimekuja na ile ile kipindi yetu Haki Lillahi. Shekhe wangu, uko tayari kwa swali?
Ndio, niko tayari
Na utazungumza ukweli wa Mwenyezi Mungu.
kwa uwezo wa Allah nitazungumza ukweli wote, wallahi.
Sema wallahi. Aya, ukiamka tu asubuhi, ile ndo ameamka asubuhi, unaanza na kushika simu au moja kwa moja utaanza na ibada? Haki lillahi.
Jambo la kwanza naanza kuleta shukrani kwa Allah Mwenyezi Mungu, nasoma dua ile, nikimaliza hapo tena ndo najitayarisha kwa kwenda ibada.
Ehe, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Ehe, kuswali. Kwa hiyo wewe si mmoja kati ya wale watu ambao anaanza na simu.
Ah, hapana, sio mimi.
Haya, shukrani. Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Inshallah, inshallah tusaidie kwa sote.
Uislamu wetu tuupeleke mbele. Ukiamka usianze na simu, anza na Mwenyezi Mungu. Hero, bado tuko Zanzibar, tuko ile ile mtaa inaitwa mtaa gani she?
Ya mpendaye.
Mtaa wa Mpendae ambao ndio siko ofisi za Aljasira Cargo. She wangu, kwanza hongera kwa kufanya kazi zako. Hii ni moja kati ya fasila za Mwenyezi Mungu amekujalia, naonekana wewe ni fundi, si ndio shekhe wangu?
Eh,
Sasa mimi nimekuja leo na maswali moja.
Ndio.
Ukiamka asubuhi, kitu cha kwanza unafanya kitu gani?
Ndio. Kiamka asubuhi kwanza nashukuru alhamdulillah, na baada ya hapo najiandaa kwa ajili ya kwenda kuswali alfajiri.
Hongera sana, hongera sana.
Swali alfajiri. Baada ya hapo tena naandaa watoto kwa ajili ya kupeleka shule.
Okay, kwa hiyo wewe sio ile mtu ambaye akiamka tu labda anakurupuka na simu kuangalia labda Instagram na TikTok.
Ah, hapana, mimi sina hiyo.
Hongera Sheikh. Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Asante sana, shukran, shukran, jazakallah.
Tuendeleze Uislamu wetu mbele. Unasijua ofisi za Aljasira Cargo Sardalam?
Dar es Salaam? Ah, sijajua ya Zanzibar.
Unasijua tu sa hapa Zanzibar. Okay, karibu waambie watu Aljasira Cargo ndo kampuni kubwa sasa hivi.
Asante sana, shukran, jazakallah.
Ah, shukrani. Anaitwa nani ndugu yangu katika Uislamu?
Naitwa Yasir Juma.
Yasir. Yasir, mimi na swali moja ya kisushi, ni swali linalohusiana na masuala mazima ya Uislamu.
Ndio. Ndio.
Je, wewe ukiamka asubuhi, ile ameamka tu asubuhi, hapa kuna simu, pale kuna mswala, sema haki lillahi, yani ukweli wa Mwenyezi Mungu, huwa unaanza na kitu gani?
Nisifiche, niseme ukweli wangu, jambo la mwanzo ambalo naamka nalo, mimi naamka na simu.
Naanza kuangalia status Instagram.
Naanza kuangalia status, mafaili kwa sababu mimi ni mchezaji wa eFootball sana. Naangalia sana magrupu ya eFootball nini kimepostiwa, then naenda kufanya ibada.
Okay. Sasa ndugu yangu, ukiwa kama Muislamu, kitu yote ambayo tunaofanya inatakiwa tuanze na Mwenyezi Mungu ile ili hiyo e-football yako Mwenyezi Mungu akaibariki. Kwa hiyo utaanza kwanza na ibada saifi, alafu kisha ndo itafuata Hiyo mambo ingine ya simu.
Ndio. Sasa Tumeelewana.
Tumeelewana ndugu yangu? Kwa hiyo jambo yote si tunafanya tuanze na Mwenyezi Mungu.
Sasa.
Wadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran kwa kuwa mkweli.
Inshallah, inshallah.
Haki lillahi, mtaa kwa mtaa.
Tuko pamoja.
Masai nyeupe iko hapa.
Tuko pamoja.
Ah, karibu.
City Kanzu, uhalisia wa maisha na mtindo wa kipekee. Kanzu za aina zote zinazokuletea heshima, hadhi.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Na muonekano wa kifahari.
Inapendeza sana kukutana hapa.
Tunapatikana Kigamboni, Mwemberadu. Tupigie sasa kwa namba zinazopita kwenye skrini yako. City Kanzu, kanzu zako, fahari yako, na tunatengeneza heshima yako.